Jana kama sio mwaka juzi, kwa kushirikiana na halmashauri ya Chalinze tuliomba kibali cha kuendelea kutekeleza hii ya huu mradi ili tupate kibali cha kupita majumbani kuwatambua kwa kushirikiana na wenye viti wa mitaa na watendaji wa kata. Kwa kuna baadhi ya kata ambazo tumekuwa tukipita hususan Bwilingu, Erugoba, Msata, Miono na Kiwangwa tumekuwa tukipita, japo kuna baadhi ya kata ambazo pia tunatumia wawezeshaji haki kuhakikisha kwamba wanawafikia wale wasichana wanaofanya kazi za nyumbani, kuhakikisha kwamba kama kuna ambao wanataka kwenda VETA waende. Kwa hiyo tunashukuru ushirikiano wa halmashauri ya Chalinze, walitupa kibali na tunafanya vizuri. Lakini katika kupita huku hapa tangu tuanze 2019 tuligundua kwamba kuna ukweli usiofichika kwamba kuna kundi tu kubwa la watoto wanaofanya kazi za majumbani. Sasa tunafanyaje? Kuwapeleka VETA inakuweza kuwa ni kuna changamoto kidogo. Watoto wengi tu. Lakini pia kuongelea sijui masuala ya mikataba kwa watoto inakuwa na changamoto kidogo. Lakini pia kuna kwa namna moja nyingine kumekuwa na matukio ya watoto na nini na nini na nini. Wenzetu wa ustawi wa jamii nafikiri wanaweza, na dawati la jinsia polisi wanaweza kama hakuna kesi za wafanyakazi ambazo zinakuja kwenye madawati. Aidha, kwa sababu unakuta kwamba labda pengine hatuna makao maalum, labda makao kwa ajili ya watoto, tumekuwa tukiwasafirisha kuwarudisha Ngara, kuwarudisha mikoani. Kama kuna hizo kesi nafikiri mnaweza kawa mashahidi. Lakini hata kwenye ngazi za kata na mitaa kuna kesi zinakuwa zinajitokeza. Kwa kuangalia hilo tukasema kwamba CVM hatuwezi tukasema kwamba labda tuwatoe watoto kwenye ajira. Tunajua hatuwezi kujua kwamba ni nini ambacho kimemtoa mtoto kule. Kuna mwingine anaweza kuta labda amefiwa na watoto na wengi na wazazi, lakini wengine tunakuwa tunachukuliwa na ndugu zetu. Sasa tukaja na programu ambayo inaitwa Africa for Tomorrow kwa ajili ya kusupplement au kujazia hilo pengo ambalo tuna kudili nao watoto tunafanyaje. Sasa Africa for Tomorrow ambayo sasa imetuweka hapa tujadiliane na wadau, unalenga tu kwa upana, sio tu watoto wanaofanya kazi majumbani, lakini watoto kwa ujumla, kwamba tunawezaje tukapunguza vitendo vya ukatili, lakini usafirishaji haramu kwa watoto kutoka mikoani, lakini pia tunafanyaje kusaidia hao watoto pengine watimize malengo yao. Kuna sehemu zingine unaweza kukuta kwamba kuna mtoto hata wa miaka 10, sasa miaka 10 anafanya kazi pale, asomi wala afanye nini, na sera zetu za elimu zinasema wote wawe shule. Sasa tunafanyaje? Sisi asasi za kiraia tunafanya tu jambo la kufanya uchechemuzi na kuona kwamba tunaboreshaje jamii iende sawa sawa bila kuona kwamba kuna mwingine tunamwacha nyuma. Sasa Africa for Tomorrow tumekuja nayo ikiwa na lengo la kuwarejesha shule watoto ambao wako nje ya shule na wanatakiwa wawe shule. Japo tulikuwa na target sana sana wanaofanya kazi za nyumbani, lakini tukikuta ambaye yuko nje ya shule tunamsaidia. Na programu yetu ilianza Novemba. Kabla ya kuanza tuliweza kujadiliana na wenzetu wa idara ya elimu msingi na sekondari, tuone kwamba tunawezaje kusaidia. Na programu hii tumejikita katika halmashauri hizi tatu tu, Bagamoyo, Chalinze pamoja na Morogoro. Kwa Januari tumeweza kurejesha wasichana au kusaidia wasichana 71, 19, 18 kutoka Chalinze, 19 Bagamoyo na wengine 36 bila kukosea Morogoro, halmashauri ya manispaa ya Morogoro.
Kwa baadhi yao nafikiri ni hao watoto wawili ambao wamekuja hapa. Tumeweza kuwasaidia vifaa vya kujifunzia ikiwa pamoja na uniform, mabegi, viatu, soksi na vifaa madaftari ya kujifunzia. Of course hatukuweza tulikuwa tumejikita kwenye MEMKWA na QT. Kwa Chalinze hatukuweza kupeleka QT, tumeweza kupeleka tu kusaidia wale ambao wako kwenye mfumo wa MEMKWA. Kwa wasichana 18. Tunao watano pale shule ya msingi Bwilingu B. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wa mratibu wa MEMKWA au COBET halmashauri ambaye huweza kutulinki kabisa na kata husika pamoja na shule husika. Na tunashukuru pia walimu wakuu wa shule hizi ambazo mtakazozitaja. Tuna Bwilingu B, tuna wasichana watano, lakini tuna wasichana wawili pale Rubaya shule ya msingi Msoga, lakini tuna wasichana wanne Mbwewe shule ya msingi, na tuna msichana mmoja Mpagi shule ya msingi Mbwewe. Pia tuna wasichana sita Kikaro shule ya msingi. Kwa ujumla wanakuwa ni 18. Tumeweza kuwapa hivyo vifaa vya kujifunzia. Tumetoa uniform pea moja kwanza, lakini pea ya pili bado tumewatunzia. Kwa watoto hao wote ni watoto ambao wako kwenye mazingira magumu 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 kabisa. Nafikiri tukiendelea na walimu wanaweza wakatoa shuhuda na maendeleo ya hao watoto. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tu kwamba karibuni. Mjadala wetu utakuwa ni hapo, tuone hilo kwamba je, kwa hapa tulipofanya tunawezaje kufanya zaidi ya hapa kwa kushirikiana na ninyi na sisi kutupa nguvu zaidi tuendelee kutafuta rasilimali kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Ni jukumu letu wote. Tunamshukuru mdau wetu umetoka pamoja. Haki za mtoto tuziimbe, sio tu kuziimba, tuzitekeleze vile inavyotakiwa kutekelezwa. Swala la kutoa taarifa, jamani, sasa hivi hata wewe uliyeona ukanyamaza kimya, na wewe tunakubeba, kwa sababu uwezekani kuona mtoto anafanyiwa ukatili ukanyamaza kimya kwa kuogopa. Hapana, tuna watendaji wa vijiji, tuna watendaji wa kata, tuna maafisa tarafa. Toeni taarifa, wao watu wapo kwa ajili yenu. Tuna polisi jamii ambao wapo katika kata zetu. Kila kata ina polisi jamii kama sijakosea, kila kata. Kwa pia ningeomba polisi ya jamii pia kupitia watu wa dawati waweze kutambulika kwenye kata zao, namba zao za simu ziwepo pale, ili wananchi pia anaposhindwa kwenda kwa mtendaji aweze kutoa taarifa kwa polisi jamii, ili yule mtu tuweze kumsaidia. Na tukizungumza swala zima la wasichana wa kazi tunaowatoa mbali, tuwe na mawasiliano sahihi. Wengi hatuna mawasiliano, dalali ndio ana mawasiliano na msichana kule alipomtoa msichana, tunamtesa. Inafikia wakati umepata tatizo limetokea, mwajiri hujui binti ametokea wapi, unajua tu huyu ametokea Kigoma, sehemu gani Kigoma hujui. Tunaweza kuhangaika kurusha kwenye mitandao ya kijamii, tunadhalilisha utu wa mtu. Ni vyema mtoto anapofika ujue ametoka kijiji gani, ndugu zake uwafahamu hata watatu. Maana unaweza kuwa na namba ya simu moja, hiyo namba ya simu mtu akapoteza simu, asipatikane tena hewani, tunabakia huku mtu tunateseka na mtu pasipokuwa na yani sababu za kimsingi. Lakini vile vile hao wadada tunaowachukua wanatusaidia. Msichana wa kazi ni ndugu. Ogopa mtu anayekupikia na anayejua mazingira ya nyumbani kwako, mpende. Nasikitika mno ninapoenda sehemu nakutana na msichana ambaye hawezi kukaa mezani na kula pamoja chakula na familia. Ule ni unyanyasaji mkubwa mno. Huyo aliyekupikia ndio unakula chakula iko. Je, akiweka sumu? Ndio tuna familia nyingi, mama, watoto, mtoto amekufa, kaua. Ukikaa na kuzungumza na mahojiano baada ya kukamatwa msichana, anasema nilikuwa nateseka, napigwa. Nikipika mimi nakula mboga ambayo haina chumvi.
Wenyewe nimeongea chakula kizuri. Sasa kuna sababu gani? Wenyewe si wanampenda mtoto wao, acha nimmalize mtoto wao, wote tupate hasara. Kwa hiyo upendo ni kitu kingine cha kipekee. Ukiwa na upendo hauwezi kumfanyia ubaya mtu uliokuwa naye. Hawa wadada lazima tuwapende. Wanajua madhaifu wetu, wanajua utayari wetu, wanajua tulikuwa na hasira tunakuwaje. Ndio wafariji wetu wa kwanza. Mimi nikitoka na hasira zangu kazini, nikifika msichana wangu ananigundua. Mama vipi jamani? Kwamba saa nyingine asiniulize, lakini atajua tu mama, si anapenda chai. Ngoja nimwandalie nini? Chai. Mama umechoka, pole. Yule ndio mtu wangu wa kwanza kujua na ndio mtu wangu wa kwanza kuwa naye mimi nini? Karibu. Kwa hiyo ujumbe kwa jamii, tuwapende wadada wanaotusaidia, sio wadada wa kazi, wadada wanaotusaidia shughuli za nyumbani. Mimi marehemu baba yangu alikuwa anasema yeye kulikuwa kuna ubao nyumbani, zamu zipo, anatuambia huyu yupo tu hapa nyumbani, sisi tukiondoka wote nyumbani kwa kuna mtu tusije kuibiwa. Haina maana basi yeye ndio amke saa 11 atubandikie maji, atupikie, atufanye nini? Hapana. Kama zamu yako saa 11 kubandika maji, utaamka, utaweka kuni pale, utabandika maji kipindi cha baridi, muoge nyumba nzima. Usitegemee dada ndo atafanyaje, atafanya. Kwa yale mazingira mwanzoni tulikuwa tujamuelewa. Sasa tunaona baba huyu kama vile tunaona yani hatutendei haki, Lakini baada ya kukua na bahati nzuri tukasomea hii kazi, tukaona kumbe mzazi alikuwa yuko sahihi. Alikuwa anajenga upendo ambao tusipate kitu cha kutudhuru. Maana msichana ndio anayepata taarifa za awali wewe ukiwa haupo. Ni rahisi kukueleza. Tukiwa wakali kupitiliza, hapana, tunawaumiza sana sana sana. Naamini Chalinze kwa pamoja, tukiamua kutembea pamoja, tunaweza kuwa na wasichana wa kazi wanaojitambua na sio chini ya umri wa miaka 18. Na kampeni hii tutaianza kuhakikisha kwamba hakuna msichana wa kazi chini ya miaka 10 na ngapi na 8. Na tutaanza kwa kupitia wafanyakazi wapo chini ya mkurugenzi wetu. Tutatoa maandiko kabisa, yapo tu kwamba yeyote atakayekutwa na msichana chini ya miaka 18 ajue kwamba kuna fagio linafanyaje, linapita. Wasije wakasema mbona jamani mlianza hizi kampeni hamjatueleza. Lazima tuwafanyaje, tuwaeleze. Lakini tukizungumza mbali na masuala mengine ya kufanya kazi za ndani, kuna program moja tunasema ya ECD, mafunzo ya awali ya watoto, malezi na makuzi ya watoto. Hii program sasa hivi imeanza, tutokea siku tuna hizi daycare, Lakini hizi daycare si tunapeleka watoto pale kwenye daycare ili waweze kujifunza. Sasa hivi inatakiwa hata hawa wadada wa kazi, naomba siku mkiwa na vikao vyenu mtuambie, tuwafundishe jinsi ya kuweza kuwatunza watoto wadogo, wapate ile elimu ili iweze kuwasaidia. Watoto wadogo wana makwazo mengi sana, lakini huyu dada akishifundishwa jinsi ya kukaa na mtoto wa mwaka mmoja, akifundishwa jinsi ya kukaa na mtoto wa miezi 6, vyakula gani vya msingi mtoto anatakiwa ale, amwandalie nini, michezo gani ya mtoto anatakiwa aandaliwe, inamjenga na kumrahisishia yeye kufanya shughuli zingine za nyumbani. Maana tunamwacha msichana na mtoto wa miaka 2 au mtoto wa mwaka mmoja, lakini hatujamwandalia mazingira sahihi ya michezo. Kwa muda mwingi dada amemfunga mtoto kwenye mgongo kwa kuogopa kwamba anaweza akatambaa akaingia kwenye maji, anaweza akatembea akateleza akachomeka na moto. Kwa hiyo tunampa wakati mgumu dada, ambapo tukimwezesha dada kutengeneza tabia vimidori, tukimwezesha dada kutambua kwamba huyu mtoto anatakiwa acheze michezo hii, kwa hiyo hata ile nyumba yenyewe inatakiwa iwekwe kwa mazingira haya, itamsaidia yeye hata kukua vizuri kwa mtoto huyu, hata huyu dada kuimarika na kuto kuchoka kupitiliza. Kwa hiyo hizo ni moja ya sera za serikali ambazo zimeanza kampeni. Ni kikao tumekaa tu last week, kwa na sisi kuanzia mwezi wa 4 tutaanza kukifanyia kazi. Kwa hiyo nilipopata hii barua ya kuja hapa nilisema ni wakati sahihi. Na hata nilikuwa namwambia mratibu pale kwamba pia nitazungumza na mkurugenzi wa hili shirika ili tushare naye haya ambayo tumeyapata kutoka kwa wizara husika, ili tuone kwenye moja ya mazungumzo ambayo mtakuwa mnazungumza kwenye mikutano ya hawa dada wa kazi, jambo kubwa la malezi na makuzi ya watoto ya awali, pia na wenyewe hiyo package kidogo wanatakiwa waipate. Tunawakaribisha sana wakati wowote mnapokuwa na vikao vyenu, msisite, mje ofisi ya ustawi wa jamii tuweze kushirikiana kwa pamoja, tuweze kuwamezesha vile ambavyo viko ndani ya uwezo wenu.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, kwanza tunawashukuru nyinyi CVM kwa kuona umuhimu wa kusaidia watoto ambao kwa njia moja ama nyingine wana haki za msingi ambazo wamezikosa. Pamoja na lengo na nia yenu ya kusaidia kwa upande wa haki za watoto, mmegundua kwamba wako watoto ambao wamekosa elimu, wamekosa haki ya msingi ambayo ni elimu, na mkaamua kuwafikia na kuwasaidia. Nimefahamishwa kwamba kwa hapa Chalinze mna watoto 18 mpaka sasa ambao mnawasaidia. Walikosa kwenda shule kwa sababu mbalimbali, lakini nyinyi mmewaona, mmewachukua, mmewapeleka shuleni na wanaanza kusoma sasa kwa ufadhili au kwa msaada wenu. Hongereni sana na tunawashukuru sana. Lakini pia pamoja na hili kundi la watoto, nimefahamishwa kwamba liko jambo jingine la msingi ambalo mnaendelea nalo. Wako watoto katika jamii yetu ambao hawakupata haki ya msingi ya elimu na wakaingia kwenye kutumikishwa ama kufanya kazi za ndani. Sasa watoto hawa mmeanza pia kuhangaika nao kuhakikisha wanarudi kwenye mfumo wa shule, lakini kwa utaratibu wa serikali watoto hawa wanarudi katika elimu nje ya mfumo na wanafanya mitihani kwa elimu nje ya mfumo. Lakini sasa kutokana na changamoto walizonazo, nyinyi mnaingilia kati kuhakikisha zile changamoto zinaondoka na wanarudi kwenye mfumo wa elimu, lakini nje ya mfumo wa kawaida. Kwa hili pia mimi niwapongeze sana na kuwashukuru kwa sababu mnaenda kuokoa kizazi chetu. Sambamba na hilo, nimeambiwa mnashughulikia pia haki za watoto wote. Sasa haya sio mambo madogo. Ndio maana kwenye salamu zangu nilitoa salamu, salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, mwana kondoo ameshinda. Huwezi ukafanya vitu kama hivi kama una hofu ya Mungu, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi watendaji, wataalamu ambao tunashirikiana na shirika hili lisilo la kiserikali CVM, pia tunatakiwa kuwa na hofu ya Mungu, right? Kwa hiyo tumeshapata watu wamejitokeza, wamepata maono. Leo tumekaa hapa kwenye warsha, kuna vitu tutabadilishana mawazo, tutafundishana, tutapeana uzoefu, tutafanya networking. Nyie TARAWANDA mkipata shida mnafanyaje? Mnawauliza miono. Hapa ndio muda wa kukaa na kufahamiana na kujadiliana. Lakini ndani ya watu waliopo hapa kwenye warsha, naona kuna wataalamu wa elimu, naona kuna afisa elimu msingi na afisa elimu sekondari, naona kuna maafisa elimu ya watu wazima, kwa sababu tunapozungumzia elimu nje ya mfumo, wasimamizi wa elimu hiyo ni maafisa elimu watu wazima, pia wako hapa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wataalamu wenzangu tulioko hapa, basi tuwaunge mkono shirika la SVM,
CVM.
CVM Kuhakikisha lile walilolitegemea au malengo ya kuanzisha kitu hiki yanafika kwa msaada wetu wataalamu. Kwa hiyo warsha hii ikawe chachu na ikawe msukumo na nguvu ya sisi pia kuingia kwenye jamii na kuibua mambo ambayo yataweza kuwapelekea hawa shirika lisilo la kiserikali kuendelea na kuendelea zaidi. Nimefahamishwa kulikuwa na orodha ndefu sana ya watoto wanaohitaji msaada, lakini kwa kuanzia shirika limeweza watoto 18 tu. Lakini hii maana yake nini? Hata sisi sasa naona wapo watendaji kata, wako maendeleo ya jamii, yuko mbele hapa, ndo yuko front. Tujaribu kufanya kitu ambacho jamii pia inaweza ikafanya kuwasaidia watoto ambao hawajafikiwa na shirika lisilo la kiserikali. Kupitia vikao vyetu vya mara kwa mara tulione hili na tuone jamii pia inaweza kusaidiaje. Kusaidia ni moyo. Wako watoto wangependa kupata elimu lakini wamekosa kalamu, daftari. Tumwendee mtu mmoja tunayeona kwamba tukimwambia tunaomba daftari 10 au daftari 20, tuna mtoto wetu huyu, anaweza akafacilitate na yule mtoto akaenda shule hata kama shirika halijamfikia, ili tuokoe watoto walengwa ama wahitaji wengine ambao wapo tunao kwenye jamii. Ningewiwa katika majadiliano mnayofanya, katika mafunzo mnayopeana, tuone tunaweza kufanya nini kuendelea kuwasaidia watoto wa namna hii. Lakini nilikuwa najaribu kuongea na mkurugenzi wa shirika hapo nje, akaniambia wadili na watoto wa kike tu. Nikamwambia naenda kukupiga, akacheka. Jamani, watoto ni watoto wote. Kama inawezekana, wapo watoto wa kiume pia ambao wanaweza wakawa na matatizo makubwa hata zaidi ya watoto wa kike. Kwa hiyo ombi langu kwako, pamoja na mipango mingine inayoendelea, mjue pia kwenye jamii hata watoto wa kiume wapo. Kama inawezekana, na wenyewe tuwabebe. Na hata kwenye masuala ya kumbe sindano imeingia, kumbe sindano imeingia, nipeni maua yangu basi. Asante. Lakini pia ili la wasichana wanaofanya kazi za ndani, kuwaendeleza na kuwatafutia labda kozi za VETA nini, pia wapo wavulana wanaofanya kazi za namna hii za kuchunga ng'ombe, za sijui kuuza korosho. Mimi nawaona pale sokoni pale, ukienda wapo watoto wanafanya biashara sio za kwao, ina maana wametumwa. Hawa nao tuwafikie.